Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kikengele kilichopo pembeni.
Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Kayola, bado, Matatizo, na Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Sio, umeelewa? Sasa muziki unabadilika. Muziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Sio, umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanya, kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya, wala si kwa kumchafua mtu. Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani ukiamka asubuhi kazi ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama masikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa juu ya mambo ambayo yanazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu, alafu umeondoka na kuona una fadhila anakuchukia. Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wanasupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono hivi ndio, lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme, kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote. Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe hivi vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vinakuja kuniataki mimi vinatengenezwa na huyu. Sio, umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what? Niki anachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu nishuke chini. Unachukua asilimia 60, unachukua asilimia 40. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kupata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio, umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwa kuna simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi tawfiki. Nipe mkono tushindane, nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kuweka hata sumu huko.